Tunatarajia kesho kuwa na mchezo wetu wa VPL kati ya Azam Football Club na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kisoka ni mchezo mgumu kwa maana ni timu mbili ambazo zinapokutana mara nyingi kunakuwa na ushindani mkubwa kwenye kuhakikisha kwamba kila mmoja anatafuta ushindi. Lakini niseme tu kwamba tunaheshimu Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nasi Azam Football Club kama mabingwa Afrika Mashariki na Kati tumejiandaa vizuri kwa mchezo huu na tunaamini kwamba mchezo wa mpira ni maandalizi. Kwa hiyo kwa maandalizi ambayo mwalimu ameweza kuyafanya na timu, tuko vizuri na kuzingatia kwamba wachezaji wengi sasa hivi kila mmoja yuko kwenye form, hatuna majeruhi wengi wa kutisha kwa maana ya kuathirika kwa namna moja au nyingine. Tutamkosa tu John Bocco Adebayor ambaye yeye ni anasumbuliwa na misuli ya paja na atakuwa nje kwa takriban mwezi mzima. Lakini wachezaji waliobakia wote wa Azam wako vizuri na kila mmoja yuko tayari kuhakikisha kwamba anatetea jahazi la Azam Football Club. Na lengo letu kuu ni kwamba tulikuwa na vipaumbele ambavyo tuliviweka. Kwanza, kipaumbele cha kwanza ilikuwa tucheze Mapinduzi Cup, tufanye vizuri, hilo tulifanikiwa. Kipaumbele cha pili kilikuwa tucheze Ngao ya Jamii, tulifanikiwa hilo. Lakini kipaumbele cha tatu kilikuwa ni mashindano ya CAF. Mashindano ya CAF bahati mbaya hatukuweza kufanya vizuri, tumetolewa. Mashindano ambayo yako mbele yamebakia ni vipaumbele viwili. Kwanza ni VPL kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na FA Cup, mashindano ya Confederation Cup. Kwa hiyo kesho ni sehemu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sisi kama Azam Football Club tumejiandaa vizuri na tayari tulishajiwekea kwamba katika mechi zinazokuja zote tucheze na tushinde kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Aidha tuwe mabingwa, sio mabingwa, lakini tushinde mechi zote. Kwa hiyo moja ya mechi ambazo ziko usoni kwetu na tunahitaji tucheze na tushinde ni mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunacheza na tunashinda mchezo huo. Tunaomba tu waamuzi wasije kwa majaribio, waje kwa maana ya kuja kufanya kazi. Mechi hii ni tough na mechi hii ina upinzani mkubwa kwa timu zote mbili. Kila mmoja anafahamu mwenzie anahitaji nini kwenye ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao unahitaji mwamuzi atulie na ahakikishe kwamba kazi yake anaifanya kufuata misingi na kanuni za uchezeshaji wa mpira ili mchezo wa mpira wa kesho uwe burudani na yule mwenye uwezo aweze kushinda. Kwa hiyo tunawatakia kwanza mchezo mwema waamuzi wa mchezo wa kesho. Kabla mchezo wenyewe hujafika, ni mchezo mgumu, unahitaji umahiri na unahitaji concentration ya hali ya juu kwa waamuzi ili kuhakikisha kwamba hiyo game inaanza salama na inakwisha salama. Lakini tuseme tu kwamba sisi kama Azam Football Club tunatoa nafasi hii katika mchezo wa kesho tunahitaji tuwape furaha wadhamini wetu NMB, National Microfinance Bank, tushinde na tuzidi kuwapa furaha. Mwaka wa pili mfululizo NMB sasa hivi wanaendelea kuidhamini Azam Football Club. Kwa hiyo kuja kwao kwetu maana yake na sisi lazima tuonyeshe thamani yao kwetu sisi na kuonyesha kwamba walikuja kuidhamini Azam sio kwa maana ya kukosea, wamekuja kwa maana ni sehemu sahihi na ni sehemu ambayo wanaweza wakapata maendeleo kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na niseme tu kwamba hatuna majeruhi hata mmoja ukiondoa Bocco peke yake. Kuna taarifa zilitoka, nasikia wanasema watu Shomari mgonjwa. Shomari ni mzima, yuko fiti na yuko mazoezini na yuko tayari kwa mchezo wa kesho.